Katika kiwanda hiki cha kahawa hapa wilayani Mbinga, amewasisitiza Watanzania kutumia zaidi vitu vinavyozalishwa hapa nchini, ikiwemo kahawa hii inayozalishwa Mbinga ambayo ina ubora wa viwango vinavyokubalika kimataifa.
Hawa wenyewe wafanyakazi wa hapa katika kiwanda hiki cha MTISCO na wengine wa Mbinga, inawezekana wanazalisha lakini hawanywi kahawa. Hebu tujivunie cha kwetu, na wanacheka kule wanakubaliana na hilo kabisa. Ni lazima tujenge utamaduni huo, kwa sababu tusipojitengenezea soko wenyewe, sisi wenyewe ni soko kubwa. Watanzania milioni 55, sisi wenyewe tukijitahidi kunywa kahawa kadri inavyowezekana pamoja na chai, tutaweza kumaliza uzalishaji ambao tunao kwa kiasi kikubwa. Lakini la tatu, umeelezea changamoto mbalimbali hususan ile ya uzalishaji mdogo, na ndio maana kila dakika nilikuwa nakusisitiza mkakati, ushauri, lakini bado naona uko kidogo unapiga piga chenga. Ni vema mkaona na nyinyi kwa namna gani mnashirikiana na halmashauri, uongozi wa wilaya na mkoa, lakini na viwanda vingine kuendelea kuelimisha umma, lakini hata ikiwezekana kutoa miche, kuona nini kinaweza kafanyika ili wafanye vizuri zaidi na muweze kuwa na uhakika wa malighafi ambayo itatumika katika kuchakata kahawa yenu katika kiwanda.
Changamoto zinazoikabili kampuni. Changamoto ya kwanza ni uzalishaji mdogo wa kahawa katika maeneo yanayolima kahawa upande wa mkoa wa Ruvuma, lakini wilaya ya Mbinga na Nyasa, kwamba kutokana na uzalishaji mdogo kiwanda kinashindwa kufanya kazi kukidhi uwezo wake, matokeo yake kinafanya kazi chini ya kiwango.
Mtazamaji wa Saro TV, bado tupo katika ziara ya Mheshimiwa Kairuki na sasa tupo katika mgodi wa makaa ya mawe uliopo katika kijiji cha Mbuyula mkoani Ruvuma, na anapokea taarifa ya mgodi huu. Mgodi upo takriban kilomita zaidi ya 100 kutoka barabara ya lami. Ni mbali, lakini unaposema ni mbali, wakazi wa huku wanakuambia ni mbali kutoka wapi? Naam, mtazamaji wa Saro TV, unapoambiwa fursa za uwekezaji hasa kwa wazawa ziko nyingi Tanzania, inajidhihirisha katika eneo hili ambapo aliyevumbua eneo hili ni Mtanzania na tayari ana asilimia nyingi tu katika uwekezaji huu. Na nyuma yangu tunaambiwa haya makaa ya mawe hayajawahi kupatikana duniani, yako katika kijiji hiki katika mkoa huu wa Ruvuma. Na tumsikilize Mtanzania ambaye alivumbua eneo hili.
Obvious, uwekezaji huu lazima una manufaa makubwa sana kwangu kwa sababu kwenye migodi kama hii ya makaa ya mawe ambapo sisi tunategemea kuzalisha tani zaidi ya 100,000 kwa mwezi. Tani 100,000 ukiuza hata kwa dola 40,000, maana yake unaongelea dola milioni 4. Dola milioni 4 ukitoa asilimia 30 unaweza kuangalia ni dola ngapi ambayo inakuja kwangu kama faida. So hata kama itakuwa tunapata dola 5 5, bado still mimi napata hela ambayo naweza nika survive vizuri kwenye na nikasaidia wengine pia, kwa sababu uwekezaji ambao naufanya leo ulitokana na uwekezaji mwingine ambao niliufanya huko nyuma. Lakini mapato ninayopata hapa sasa hivi kuna vitu ambavyo navifanya, naandaa mashamba makubwa, naandaa viwanda, naandaa biashara zingine mbalimbali ambazo zinaenda kuwasaidia watu wengine pia.
Nikiripoti kutoka mgodi wa makaa ya mawe mkoani Ruvuma, mimi ni Ufoo Saro, Saro TV.